Kwenye kitengo Yajua Msanii Wako. Leo nimekutembeza moja kwa moja. Leo tuko na msanii wa comedy, kitengo cha kuchekesha na uchekeshaji. Anajitambulisha mwenyewe tu. Inakuwaje uncle?
Niko bie kabisa.
Yes, watu wangependa kujua wewe ni msanii, unafanya art gani? Unajua art ni kubwa tena sana, so waambie watu ambao wanakutazama kule, angalia kamera pale, waambie wewe ni nani, unashughulika na nini, alafu tuendelee.
Watu wenye wanijui, mimi ni msanii kutoka Congo, comedian, nafanya na filamu. Kwa majina naitwa Aimable Neymar. Hizo majina ndio unaweza nipata kwa YouTube channel, Instagram, hapo hapo.
Yes, kwanza tuna keep distance, au sio? Unajua lazima tufuate sheria. Inakuwaje sasa bana? Unajua umepotea sana, lakini leo watu wako walikuwa wanauliza sana, leo nimekutafuta. Waambie basi umekuwa ukifanya nini kwa huo kipindi basi wa miezi kama miwili hivi hujaonekana onekana, so wangependa wajue ulikuwa unawapangia nini.
Chenye nilikuwa nawapangia ni vitu vizuri tu, viko njiani vinakuja. Lakini tu nilipatwa na kashida kidogo, nikatembea nchini China kwa miezi miwili, lakini nimerudi na mazuri.
Yaani tuseme umetoka China, umeenda quarantine. Anyway, naona mtu anasema amependa kodi yako hapo, lakini sawa. So kuhusiana na hii corona, basi utaambiaje hawa watazamaji ama fans wako ambao wanakufuatilia sana sana, utawaambiaje kuhusiana na hii corona? Maybe kwako wewe kama msanii umeona kuna uzuri fulani wa corona na ubaya wake pia utakuwa unatuambia. Kama tutaanza na uzuri wake, ni mazuri gani unaona basi corona imekuja naye?
Kama mimi Aimable Neymar, kuna uzuri corona imeleta. Kitu ya kwanza, kwa nyumba mimi niko peke yangu, sina wageni, chakula nakula mimi mwenyewe, nashiba mimi mwenyewe. Hakuna mtu wa kunisumbua kwa chakula. Unasikia?
Kwa hiyo tulia kwanza. Kwa hiyo wewe na tuseme na Waluya hivi amyuko mbali sana. Unaona umezungumzia hii chakula. Anyway.
Kabisa. Hapo umesema ukweli. Hapo kabisa kwa chakula. Na kuna nyonga ukali kabisa, ugali mimi mwenyewe. Hakuna mtu wa kunisumbua. Landlord akikuja kuitisha pesa, nikikohoa tu hivi anakimbia. Sasa nabaki na pesa na chakula. Hakuna mtu wa kunikaribia.
Okay, so uzuri wake, uzuri wa corona kama wewe msanii. Umemaliza uzuri wake kama bado labda kuna mazuri mengine ya corona umebakisha pale?
Na kitu chingine nakuambia kwa hawa warembo siku hizi. Siku hizi tunaona sasa sura ya, yani mtu natural. Hakuna cha makeup, hakuna cha nini, cha salon zimefungwa. Unaona? Sasa mtu anaona sura ya mrembo huyu ndio huyu. Hakuna ati amejipaka lipstick nini nini nini. Na kitu nyingine hapo naweza ongezea. Siku hizi tumepata warembo. Ukitoka hivi, kwa sababu urembo sijui kama warembo walikuwa sasa wamebebwa na usiku na makazi, walikuwa busy hivi hivi. Lakini jioni jioni hivi kama saa 11 hivi, sasa unapata mrembo huyu, huyu ni mrembo, huyu ni, nikigeuka hivi mrembo, nikiangalia chini mrembo. Yaani jana karibu nigonge magari kwa sababu ya kuangalia tu warembo warembo. Yaani hii corona iko sawa.
Mnamsikiza huyu anaitwa Emabu ama sijui nini, unajua jina lake la Kikongo bana. Kikongo sisi wa Kenya hapa kutamka Kikongo ngumu zaidi. So msanii wetu wa comedy, wacha nikuite hivyo juu ile jina inakuwa ni nzito kidogo la changanya. So ubaya sasa wa corona, ubaya wa corona, wewe kama msanii kuhamasisha wale watu wako pia wajue ubaya wa corona sasa.
Sasa kitu moja ya changamoto kwa corona, kama mimi mfano niko na wabibi wanne kaunti tofauti, na serikali imetangaza kaunti zifungwe. Hakuna kaunti kutembea na ingine kaunti. Mtu mwenye ako Nairobi akae Nairobi, mtu ako Mombasa akae Mombasa. Mimi niko Nairobi saa hiyo, niko na bibi Mombasa, niko na bibi mwingine Kitui, niko na bibi mwingine huko Kitale. Sasa ndafanya aje mimi kuhudumia hao wanawake wote? Imekuwa shida. Sijui serikali iingilie hapo katikati, hiyo ni shida nimekuwa sana. Bibi wanne siwafikii, yaani niko tu na mmoja hapa Nairobi. Na shida ingine hapo, mtu hawezi akaongezea mwanamke mwingine.
So ina maana kuwa unataka serikali iwaruhusu.
Serikali iingilie hapo katikati, kama itachukua italeta mikakati ya kunini ya unajua hii virus, hii coronavirus ni kama virus ya hii ukimwi.
So ukimwi tunajikinga na condom. Unaona? So na hii nayo ni virus. Eh? Serikali itengeneze kondomu kubwa kubwa kutoka hapa kwa kichwa hadi huko kwa miguu. So ndio watu tukaribiane, yani nipate nafasi ya kuongea na kuongea na. Sasa hii siwezi kuongea mtu kwa sababu
Kweli wewe ni comedian. Ati serikali itengeneze kondom kubwa kutoka juu mpaka chini. Jamani, kweli wewe ni comedian. Alafu sasa
sasa hiyo ndio kitu kubwa sana. Ingilia hapo katikati tuone venye tuta. Na kitu nyingine sasa, saa hii huwezi ukitongoza demu, huwezi jua huyu demu anacheka na smile ama amekasirika, unaona? Kwa sababu amejifunika hivi na hii inaitwa aje?
mask ama barakoa.
Inaitwa mask. Barakoa kwa Kiswahili. So demu ukimtongoza hujui anacheka, anafanana aje, hujui kama ni sura mbaya, hujui kama meno imeng'oka. Unaona?
Wacha nikukatize kidogo, wacha nikukatize kidogo. Naona UGS Kenya hapa anasema hiyo swala ya mask jamani, ati mimi nimetokea kule nimevaa mask nikapita kwa landlord wangu hajanijua jamani. Yes.
Hiyo mambo ya mask serikali sijui ingilia aje sasa. Ndio maana nimesema hiyo mikakati watu tuone venye tutafanya, yani serikali ingilia hapo katikati.
E bana, mmemsikia msanii wetu anatuhamasisha kuhusu mazuri na mabaya ya corona. Sijui kama wewe unafuata zile sheria ambazo serikali imeweka, kuosha mikono kwa maji ambayo yanatiririka, pia kutumia sanitizer, alafu pia una keep distance. Unaona hapa tume keep distance tu. Inakuwa safi pia ukifuata sheria. Inakuwa tamu tena sana. Yaani una observe distance, mambo inakuwa safi tu. Yes, labda tukimalizia, watu wakupate vipi kwenye mitandao za kijamii? Nazungumzia Facebook pale, Instagram na mitandao zote zile za kijamii.
Kitu ya kwanza nawaambia kama wafuasi wangu wananchi, tujikinge kwanza kuhusu na hii mambo ya corona. Corona utachukua maji na sanitizer, hiyo kitu inaweza kukinga. Tuvae mask, tu keep distance, tu stay home, yani tusi mambo ya kutembea tembea hapana, tuziache.
Yes, mambo safi kabisa, umemsikia. Alafu naona director wangu ananiambia imefika ni masaa ya ku news pale, watu wapate news, alafu inakuwa safi tena zaidi. Usisahau kusubscribe, ingia pale kwenye YouTube yake pale, gonga like, subscribe, share. Na mambo inakuwa safi kabisa jamani.